نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن.
واشرح صدورنا بالقرآن، واشف مرضانا بالقرآن، واغفر موتانا بالقرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Tukiendelea na sura yetu Suratul Malaika, Suratu Fatir, ambayo ni sura ya 35. Leo biidhnillah tuondokea katika aya ya 34. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kwamba tukawarithisha kitabu wale ambao tumewachagua katika waja wetu, wakawemo katika hao waliodhulumu nafsi zao, na wamo waliokuwa katika hali ya kati na kati, na wamo wale ambao waliokuwa watangulizi katika kheri kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kubwa, kuzawadiwa mabustani ya pepo yenye kukaa milele. Wataingia ndani ya pepo hiyo hali ya kwamba wenye kupambwa kila aina ya mapambo yakiwemo ya dhahabu na lulu, na pia mavazi yao ni hariri. Basi hapo akasema waqalu alhamdulillah. Kupewa hayo na wao wakasema shukurani ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu inda dukhulihimul janna, wakayasema hayo pale ambapo wanaingia peponi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Kwa nini tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wa ulimwengu wote? Alladhi adhhaba anna alhazan, Mwenyezi Mungu ambaye ametuondoshea huzuni. Tulikuwa tuna huzuni kubwa kuhakikisha ya yepi ambayo tutakayopata mbele yake, lakini akatupa furaha, na wao wakarejesha furaha kwa shukurani, wakasema waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan, shukurani ni zake Mwenyezi Mungu ambaye ametuondoshea sisi huzuni. Inna rabbana laghafurun shakur, hakika ya Mola wetu yeye ndiye mwenye kusamehe sana na pia mwenye kushukuriwa kwa sana. Alladhi, yule ambaye ahallana dara almuqama, tumemuweka katika nyumba ya milele. Alladhi ahallana, Basi yule ambaye tumemuweka dara almuqama min fadli, nyumba ya milele kwa sababu ya fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, natwambia anzalna aljannata wa askannaha, maana yake tumemteremsha peponi na tukamweka ndani ya pepo hiyo. Wajaalaha maqarran lana, na Mwenyezi Mungu akajalia pepo hiyo ikawa ndiyo mashukio, matulio kwetu. La natahawalu anha abada, hatuwezi tukatoka tukaondoka ndani ya pepo hiyo milele. Alladhi ahallana dara almuqamati min fadli, basi yule ambaye tumemuhalalishia, maana yake tumemweka katika nyumba ya milele kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake. La yamassuna fiha nasabun, ndani ya pepo hiyo haitupati sisi shida au nasema tabu. La yamassuna fiha nasabun, haitupati sisi ndani ya pepo hiyo tabu wala mashaka yoyote. Wala yamassuna fiha lughub, na wala hayatupati ndani ya pepo hiyo tunasema kwamba alughub machoka, lughub manake vile vile ni tabu. Kwa hamna shida wala hamna machoka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yamassuna fiha nasabun, haitugusi haitupati ndani ya pepo hiyo shida yoyote, tabu yoyote. Wala yamassuna fiha lughub, na wala hayatupati ndani ya pepo hiyo machoka. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru Allah subhanahu wa ta'ala wakayakataa yale ambayo amewaletea, lahum naru jahannam, watathibitikiwa na moto wa jahannam. La yuqla alaihim, hawato maliziwa, manake hawatohukumiwa ndani ya moto huo, fayamutu wakafa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wala hawatupunguziwa adhabu ya moto huo. Sio kwamba akaingizwa motoni ikafika wakati akafariki ndani ya moto ule. La yamutu fiha wala yahya, manake hapo humo hatofariki wala hatokuwa na maisha mazuri. Sote tunaelewa mgonjwa akishakuwa maradhi ya siku nyingi yameshamtilifu, basi dua yake namuomba Mwenyezi Mungu moja katika mawili, ima nipoe ima nife. Haya ndiyo maombi ya mgonjwa ambaye maradhi yake ni mazito. Ya Rabbi, ima kupoa au nife. Fikra yake kwamba akishakufa atafanya nini? Atapumzika. Unajuaje unakufika utafikaje? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale ambao wamekanusha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watathibitikiwa na moto wa Jahannam. Ndani ya moto huo la yuqla alaihim fayamutu, hawatahukumiwa ndani ya moto huo wao wakafariki. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wala hawatapunguziwa ndani ya moto huo adhabu yake. Kadhalika najzi kulla kafur, malipo kama haya vile vile tunamlipa kila mwenye kufuru sana. Malipo gani? Na kuingia motoni akapata adhabu bila ya kufa ndani ya moto huo. Na hili tunaliona hapa hapa tulipo, kwa sababu inawezekana mtu mmoja ana magonjwa mawili matatu anamuuma wakati mmoja, lakini kila gonjwa linamuuma na uchungu anaupata. Anaumwa na kichwa, anaumwa na tumbo, alafu anadonda, na yote haya wakati mmoja yanampa maumivu na anajisikia vizuri. Kadhalika najzi kulla kafur, basi vile vile tunamlipa kila yule ambaye anakufuru sana akamkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahum yastarikhuna fiha, na wao wanapiga makelele ndani ya moto huo kwa kusema rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna na'mal saliha, tutoe ndani ya moto huu tukafanye matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, kinyume na matendo ambayo tulikuwa tukifanya hapo duniani.
Lakini kweli ndio utatolewa, hakuna kitu hicho. Kwa tujiandaeni mapema kabla hajatufika haya, na kutufika haya muda wake anaojua mwenyewe. Kila mmoja hapa siku ya kufa anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jisifu, jinaki, jifanye hivi, lakini siku yako ipo na wewe utaenda zako. Kama unatanguliza wenzako naye utaenda, kama unakera wenzako utaenda, na kama pia unakalia wenzako kwa vizuri utaenda. Almuhimu kitu hichi kwa vile umeshazaliwa wewe, kisubiri tu, kinakuja, huna vya kufanya wala huna pa kutoka. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kudusi anatuambia, yoyote yule ambaye ana shaka na hukumu yangu akawa haitaki hukumu yangu ambayo nina hukumu, basi asipate tabu, atoke chini ya mbingu zangu akamtafute Mola mwabudu asiyekuwa mimi. Haya, toka chini ya mbingu. Maanake chini ya mbingu ndipo hapa tulipo ardhini. Kimbia ardhini, utaelekea wapi? Kwa mimi na wewe hatuna letu. Cha msingi ni kujiandaa na maisha ya akhira. Haya ndio maisha ambayo hayana shaka. Maisha haya ni ubabaifu mtupu tulipo hapa leo mzima, alhamdulillah. Lakini je, kesho utamkaje? Utamka na jina lako hilo hilo au utamka na jina jingine? Fulani udosti, kaupata udosti, kapigwa na gari asubuhi, kangia shimoni, mguu katika. Fulani maiti. Ina maana haya ndio maisha ya kesho. Kwa hiyo sikijadili cha jana, kijadili cha kesho. Utafikaje? Je, kesho utafika ni mzima mambo yako kama ulivyopanga, au utafika hali ya kwamba kitandani watu wanakunyanyua kwa mikono yao? Haya ndiyo maisha ya kidunia, maisha babaifu sana. Maana tusijiaminishe sana katika maisha haya. Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa hum yastarikhuna fiha, na wao watakuwa wanapiga makelele katika moto huo. Kelele gani hizo ambazo wanazipiga? Rabbana, e Mola wetu, akhrijna, tutoe sisi, na'mal saliha, tukafanye matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, kinyume na matendo ambayo tuliyokuwa tukiyafanya. Na maana tayari kakiri mwenyewe kwamba hapa alipowekwa kashindwa kufanya mema, kwa hiyo sasa hivi anadai arejeshwe afanye mema. Muda hakuna. Mwenyezi Mungu anajibu kutwambia, awalam nuammirkum, je, nyinyi sikukupeni umri? Wengine mkaishi miaka 80, wengine mkawa miaka 100, wengine 50, wengine 20. Umri huu sikukupeni? La ilaha illa Allah. Atambie, awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi, je, hivi sikukupeni umri kusudi kwamba mpate kukumbuka ndani ya siku hii, man tadhakkar, yule ambaye anayekumbuka. Nasema kwamba awalam nuammirkukum wa numhilkum, je, hatukupeni umri na tukakuachieni mnafanya yenu fi dunia, katika dunia yenu, umran madidan, manake umri mkubwa kabisa, yakfi li an yatadhakkara fihi man yuridu tadhakkur, inamtosha yule ambaye anataka kukumbuka awe na muda kukumbuka anafanya nini, anaelekea wapi. Baada ya kupeni umri, wajaakumun nadhir, na akakujieni mwonyaji akakwambieni mnayoyafanya hayo sio, elekeeni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa umri mmepewa na mwonyaji mkapewa, mnachokitaka hakiwezekani. Fadhuqu, basi onjeni, hii ni nyonja tu. Fama lidhalimina min nasir, hapana kwa dhalim, kwa madhalimu yule ambaye wakuweza kuwanusuru kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, a'dhara Allah, Mwenyezi Mungu ametoa udhuru, ila mri'in, kwa mwana Adamu, akhara ajalahu, amemcheleweshea muda wake, hatta balagha 60 sana, mpaka akafika miaka 60. Tangu mwaka mmoja mpaka ukafika miaka 60, ulifanya nini? Kwa hiyo tujipelelezeni na kujitathmini na maisha ya uhakika. Bado narejea, maisha haya tuliyopo ni maisha ya udanganyifu, si maisha sahihi. Kwa nini nikasema hivyo? Nitafutieni mmoja tu ambaye kapanga programu zake Zikafika mwisho hajafa. Manake mimi niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi, kakushanya kafanya hivi, kama kaiba, maana kaiba kaiba, kama kadhulumu kadhulumu, kama kwa halali kachuma kachuma, lakini mwisho wa habari program hazimalizi. Watu wote anafarika, sema alhamdulillah, nyumba yake karibu amalize kigorofa kile. Na ndio maana kuna kijana mmoja hapa petu Zanzibar aliwahi kujenga kijumba chake kizuri kweli, kigorofa. Siku ambayo kashatia nia kesho na kwenda kuhamia, akaja Israeli akaambiwa utahamia udongoni. Watu walighumiwa mahali, baada ya kumpeleka msikitini kuswaliwa, kazungushwa kwenye gorofa chake, akachukuliwa maiti kapelekwa kwenye chumba. Haya maana yake nini? Maiti kapelekwa vyumbani, ule watu analia naye, hey, iweje? Mwingine mzazi wake mashallah wa familia yake inagharamika kumsomesha mpaka kapata PhD, manake mabilioni ya pesa akishatumia. Si kwamba wanakuja nyumbani na makatasi yake vyeti furaha na kufa, vyeti utampa nani? Tuwe na akili sana na maisha haya, tusikae tu, manake ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu atupa mtihani, lazima tuufeli manake au tuupase, sababu kila mmoja hakuna anayekamilisha matakwa yake. Kwa hiyo msomi anasoma miskini tayari sasa hivi anaanza kuajiriwa au anataka kuajiriwa, makaratasi yake anaamba kutokana na cheo chako ulicho uliposoma, hata tukupeleke moja kwa moja wewe waziri wewe, siku ya pili kesha kufa. Ehe, fomu zake tutazipeleka wapi? Hii ndio hali halisi ilivyo, ndivyo ulimwengu ulivyo. Kwa haya maisha haya ni maisha manake udanganyifu tu. Mwenyezi Mungu katuweka hapa kutuangalia tu tutafanya nini, lakini tumejisahau, manake ufedhuli, tuna muasi Mwenyezi Mungu, hatuna hisani naye. Manake watu ambao tunaishi kama si wanadamu vile, kama Mwenyezi Mungu hajatupa akili za kuweza kufikiri vipi ambavyo tunafanya. Kwa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wao baada ya kuingizwa motoni, kazi yao watapiga kelele, kelele zao watasema turejeshe Mwenyezi Mungu tukafanye matendo kinyume na yale ambayo tulikuwa tukifanya mwanzo. Ilikuwa tunakuasi, sasa hivi tukifika huko wacha Mungu sisi. Mungu anasema je, sijakupeni umri nyinyi? Umri ambao unamtosha kila yule ambaye atakukumbuka akumbuke. Baada ya kupeni umri huo mkaishi, nikakuleteni na muonyaji akwambieni hili ndilo, hili silo. Lakini yote haya hamkuyajali, mkahisi nyinyi ndio mmefika. Fadhuku, basi onjeni. Fama lidhalimina min nasir, basi hakuna kwa madhalimu wa kuweza kuwanusuru. Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimul ghaib wa alimu ghaibi samawati wal ardh, yeye ni mjuzi wa siri ya yale ambayo yaliyomo katika mbingu saba na ardhi saba. Vyote manake anavijua vilivyomo katika mbingu saba na ardhi saba. Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ardh, aka Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi wa kujua siri za mbingu saba na ardhi saba, hakijifichi chochote kwake yeye. Innahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi anayejua yaliyokuwa ndani ya nyoyo za wanadamu. Mimi nawe tambuani, kwani Mwenyezi Mungu atupa zawadi, meno yetu meupe. Mtu akikasirika meno meupe, akifurahi meno meupe. Kwa utakuwa unasalimiana na mwenzako, kumbe huyu anakuhangaisha kucha hulali wewe. Vipi maani, salamu alaykum, furaha kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu anakujua wapi? Cha moyoni. Wewe miskini hujui wala huna wahai wa kushushiwa. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu anakijua. Kwa nafsi zetu zote tulivyo, yeye tayari kazisoma fulani mwema, fulani muovu. Huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ard, yeye ni yule ambaye alikufanyeni nyinyi wanadamu mkawa viongozi katika ardhi. Katumbia hii ardhi, baadaye akatugaia sisi tukae hapa na tuongozane. Kwa watakaoitengeneza ardhi ni wale ambao wamepewa ardhi, watakaoifisidi ardhi ni wale ambao wamepewa ardhi. Yeye mwenyewe akatuambia, nimetengeneza ardhi yenu, halafu nyinyi nikafanyeni kuwa ni viongozi, mujiongoze wenyewe. Faman kafara fa alayhi kufru, katika hiyo ardhi uongozi wenu wote mnapoongozana, aliyekufuru basi kufuru hii iko kwake mwenyewe. Wala yazidu alkafirina kufruhum, wala haituwazidisha makafiri ukafiri wao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, illa maqata, isipokuwa hasira. Kwa kila kafiri anapomwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anazidi hasira.
Wala yazidu alkafirina kufruhum illa khasara, na wala makafiri hauwazidishii ukafiri wao isipokuwa ni hasara tu. Kafiri ni nani? Ana nembo akienda wanamuona? La, kafiri anavaa kanzu, anavaa juba, anavaa suruali, anavaa seruni, anavaa tai, anavaa kile ambacho kinavaliwa. Matendo ya ndani ya nafsi zake. Na tuna makafiri aina mbili. Tuna kafiri yule moja kwa moja anapinga sana yote aliyokuja nayo Mwenyezi Mungu hayataki. Alafu kuna yule ambaye akipita katika mihrab, mashallah, utasinzia kwenye sala. Akisema pande katika mimbari, mashallah, utasema hakuna duniani kama huyu. Lakini ndani ya nafsi yake hayuko na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayo, na itafika dunia mpaka imalizike, manake mpaka kiyama haya hayamaliziki. Mwenyezi Mungu anatuambia, huwalladhi ja'alakum khalaifa fil ardh, yeye ni yule ambaye alikujalia nyinyi mkawa viongozi katika ardhi, ndiyo makhalifa. Wala yazidu alkafirina kufruhum, faman kafara fa alayhi kufru, basi aliyekufuru ni juu yake ukafiri wake, manake adhabu zake itakuwa ni kwake peke yake. Wala yazidu alkafirina kufruhum, wala hawazidishi makafiri ukafiri wao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, illa maqta, isipokuwa hasira tu. Wala yazidu alkafirina kufruhum illa khasara, na wala makafiri hawazidishi ukafiri wao isipokuwa ni khasara. Qul, waambie Muhammad, sema, araaitum shurakaakum, je, hivi mmepata kuwaona au nipeni habari vipi walivyo hao washirika wenu, alladhina tad'una min dunillah, wale ambao nyinyi mnawaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wakoje? Araaitum, qul, waambie Muhammad, araaitum maana yake kwamba hebu nipeni habari shurakaakum, ya wale washirikina wenu, maana yake washirika wenu wepi hao? Alladhina tad'una min dunillah, wale ambao mliokuwa mkiwaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Habari gani nataka Mwenyezi Mungu? Aruni, nionyesheni, madha khalaqu min al-ard, hao mnaoabudu wameumba nini katika ardhi hii? Kipi ni chao? Am lahum shirkun fi samawati, au wao manake ni washirika wa Mwenyezi Mungu katika mbingu saba. Am atainahum kitaban, au tumewapa wao kitabu, fahum ala bayinatin minhu, na wao wakawa na hoja nacho kitabu hicho. Bal in ya'idu adh-dhalimuna ba'dahum ba'dan illa ghurura, bali wao in ya'idu adh-dhalimun, manake hawaahidi madhalim, hawaiki ahadi madhalim baadhi yao kwa wengine, isipokuwa ni kuhadaiana tu, manake kudanganyana. Qul araaitum shurakaakum, sema Muhammad, hebu nipeni habari kwa hao washirika wenu, waungu wenu, alladhina tad'una min dunillah, wale ambao mnawaabudu na kuwaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa masanamu, ikiwa ni mizimu, ikiwa ni majini. Haya yote yamo katika mujtamaa wetu. Wako wale ambao wanaabudu ibada za kuabudia viumbe, msikitini wanaingia, madarasani wanasikiliza, lakini mwisho wa habari imani yake haiko kabisa, kwamba laiti asipopata kitu fulani basi hatuishi vizuri. Hawa wote Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawakushana na kusema, nipeni habari, nijulisheni ya wale ambao mlikuwa mkiwaomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu aruni, nionyesheni madha khalaqu min ardh, jambo gani wameumba katika ardhi hii? Wewe si una Mungu, yeye kaumba nini? Am lahum shirkun fi samawati, au wao wanamshirika au wanawashirika katika mbingu saba na ardhi saba. Yani amsharaku Allah, manake wameshirikiana na Mwenyezi Mungu.
Fi khalqi samawat, katika kuumba mbingu saba na ardhi saba. Am atainahum kitaba, au tumewapa tukateremshia kitabu. Fahum ala bayinatin min, na wao wakawa na hoja katika kitabu hicho. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutoke tuelekee katika ahadi nzima. Bal in ya'idu dhalimun, bali madhalim hawahidiani ba'dhum ba'dha, wao kwa wao, illa ghurura, isipokuwa ahadi zao ni kudanganyana tu, ni kuhadiana. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yumsiku samawati wal ardh an tazula, anazizuia mbingu saba na ardhi saba kutokuondoka, manake zibaki hapo hapo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wayumsiku samaa, anaizuia mbingu an taqaa ala al-ardh, isianguke katika ardhi biidhni, kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yumsiku samawati wal ardh, aka Mwenyezi Mungu yeye anazuia mbingu saba na ardhi saba antazula, zisiondoke, wala inzalata, na kama zitachukua uamuzi wa kuondoka, in amsakahuma min ahadi min ba'di, hakuna yote ya kuweza kuzuia mbingu siondoke baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala inzalata, na pindi kama zitaondoka sehemu zilizo, in amsakahuma min ahad, hakuna yeyote atakayeweza kuzuia mbingu hizo na ardhi hizo siondoke, min ba'di, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu kana haliman ghafura, haka Mwenyezi Mungu kwake ni mpole na pia ni mwenye kusamehe sana. Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, yumsiku samawati wal ardh, anazizuia mbingu saba na ardhi saba, antazula, kuto kuondoka, wala inzalata, na kama zitachukua uamuzi wa kuondoka, in amsakahuma min ahadi min ba'di, hakuna kuzizuia mbingu hizo na ardhi hizo baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, kana haliman ghafura, kwa kwake yeye ni mpole na pia ni mwenye kusamehe sana waja wake muda ambapo wanafanya madhambi alafu akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache, atuondoshe dhulma, atupe mvua zenye kheri na sisi, na atuingizie mapenzi ya kupenda Uislamu na kumpenda Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري